Haya, tunapoitwa si kuja, vitu zako ni lazima zikuwe ready. Kwa majina naitwa Winfred Wangui, mimi ni mfanyikazi wa Kiambu County Department ya Fire and Rescue Services. Kwa hii department nimefanya kwa muda ya miaka 10. Ni mimi in charge wa Kiambaa Sub County. Ilikuwa ndoto. Nikiwa mtoto mdogo, nimelelewa katika kambi la jeshi. Mama yangu alikuwa mjeshi, baba yangu alikuwa Kenya Police. Nilikuwa naona jeshi wakivaa gears wakifanya mambo ya firefighting. Nilikuwa napenda sana kuifanya hiyo kazi, lakini sikuwa na mtu wa kunionyesha unapomaliza shule utaenda hii college. Lakini baadaye ndoto yangu ikakaa kama imekufa. Baadaye nikajikuta nimeandikwa na municipal. Sasa hapo ndoto yangu ikafufuka tena. Nilipoajiliwa na Municipal Council, niliajiliwa nikiwa revenue collector. Nikaona ni vizuri nifanye a professional course. Hapo ndipo nilienda college, nikaenda nikafanya mambo ya firefighting. Huyo ulikuwa 2012. Baada ya hapo sasa nikarudi kwa municipal. Mchana nilikuwa revenue collector, usiku nilikuwa firefighter. Wakati devolution ilipoingia, nikaingia kazi ya firefighting. Hatukuwa wengi, so hakukuwa na mkubwa wala mdogo. Alafu 2014 nikaanza sasa kuenda course mbalimbali. Nikaenda rope rescue, nikaenda EMT, nikafanya paramedic. Hapo ndipo nilionekana nina passion ya hii kazi. Ninapoingia asubuhi, lazima niingie kwa ofisi, niangalie ile kazi ilifanywa usiku, juu wanaweza enda kazi usiku na mara nyingi moto hutokea usiku. Unaangalia OB, unaona ni nini kilifanyika, ni incident gani ilikuwa ni ya moto ama ilikuwa ya accident. Ni lazima ufanye parade. Ukishafanya parade, mnaangalia kitu tunasemanga inventory. Inventory ni kwenda kwa gari, mnaangalia zile equipment zilitumika usiku, zipo, kila kitu iko, watu wako wako safe, kuna mtu alipata janga lolote hiyo incident usiku. You know, hii kazi usipokuwa active utajikuta uko kwa incident na unatakikana utoe pipe haraka haraka, uokoe mtu haraka haraka. So ukiwa umeregea hii kazi hautawezana nayo. Hii kazi ukiwa mwanamke ni kazi ngumu, cause ni lazima uangalie familia, ni lazima uwatayarishe kama mwanamke, alafu ukuje kazi ambayo ni kama kung'ang'ana. Watu wengi hawapeangi mwanamke heshima, wanaona hawezani na hii kazi. Hii kazi ni ya wanaume. Tunayo changamoto ingine ya watu hawajui ni nani watapigia kunapotokea wawe na namba za moto za Kiambu County ili inakuwa rahisi mtu kuchukua simu na kupiga department ya fire, nasi tunashika hiyo message kwa haraka ili tunaweza kufika hapo. Na kwa wanawake ninaweza wauliza wa join hii fraternity ya fire. It is the best job ever. Bora tu uondoe uoga, ukuwe na passion na utasonga mbele.